Jenga katika kipindi cha miaka 3 shule mpya 28, kwa maana shule za msingi 16 na shule za sekondari 12 hazikuwepo kabisa. Lakini miongoni mwa shule hizo tunayo shule maalum moja ya wasichana iliyogharimu zaidi ya bilioni 3 ambayo tumemsikia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Nsimbo akijimwambafai na shule ile kwa sababu imejengwa kwenye eneo lake. Ile ni shule ya mkoa ambayo wenzetu wa Nsimbo wamepata heshima ya kutugawia kiwanja na kujenga shule ile, shule maalum ya wasichana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda maeneo mbalimbali eneo la Tanganyika, hata juzi ulikuwa Kasekese, kuna mradi mkubwa umetekelezwa na unasambaza maji kwa wananchi wa maeneo ya Kasekese, Kaseganyama, Sibwesa kwenda mpaka Nkungwi. Lakini tumepita kule Katuma, wananchi wanakunywa maji safi na salama. Kule Karema wanakunywa maji safi na salama. Na huko nyuma miaka kadhaa iliyopita, kabla miradi ya maji Tanganyika, tulikuwa tunapatwa na magonjwa ya mlipuko ya kipindupindu, lakini toka miradi hii imekamilika tumepita salama na tuomba tuendelee kupita salama.
Barabara za kutosha katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea ndani ya miaka 3 bilioni 390 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa barabara pamoja na madaraja makubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja moja hapo, daraja la Mirumba ambalo linaunganisha mkoa wako wa Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa. Lakini unafahamu kwamba Mirumba pamoja na Msaja ilikuwa changamoto kubwa sana kwa wakulima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bilioni 390 imekuwa ni faraja kwa wananchi. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatutumii tochi. Leo wafanyabiashara wenye tochi wanapata shida, kwa sababu kutoka nyumbani unamulikiwa na taa za barabarani mpaka hospitalini, taa za barabarani mpaka polisi, taa za barabarani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka ofisi yoyote ya serikali ambayo unataka kuifanya kazi zako.
Saba. Kwanza kwenye eneo la elimu msingi tumejenga madarasa mengi ya elimu ya vyumba vya madarasa kwenye shule zetu za msingi, lakini pia tumejenga shule mpya za msingi zikiwepo shule za boost. Lakini pia kwenye elimu sekondari tumefanikiwa kujenga katika kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia, tumefanikiwa kujenga shule mpya za sekondari 5 kwenye manispaa yetu ya Mpanda. Lakini sambamba na hilo tunaendelea pia kuboresha miundombinu ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekamilisha ujenzi na vituo vya afya vinafanya kazi vituo vya afya 5 kwenye manispaa yetu ya Mpanda, lakini tumekamilisha na zahanati zinafanya kazi katika maeneo mbalimbali ya kata zetu, zahanati 11 zinafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali ya manispaa ya Mpanda. Lakini kwenye eneo la miundombinu ya umeme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye maeneo yote sasa hivi ya nje ya mji wetu wa Mpanda, na katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hakubagua, kwa sababu tumekuwa tukiangalia mradi wa REA umekuwa ukinufaisha kwenye maeneo ya vijijini tu, lakini hata sisi watu wa mjini hapa manispaa ya Mpanda, maeneo yote ya Kazima sasa hivi kuna mradi wa uongezaji wa ujazizaji kwenye maeneo ya Kazima, maeneo ya Jerusalem, maeneo ya Mtambuka, huko kote tumepata